DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni muhtasari wa habari hizo, msomaji wako ni mimi Bakari Ubena. Israel yaushambulia mji wa Rafah huku Hamas ikikubali pendekezo la usitishwaji mapigano huko Gaza. Rais wa Urusi Vladimir Putin aapishwa hii leo kuanza muhula mwingine wa miaka 6 madarakani. Na nchini Chad kura zinaendelea kuhesabiwa baada ya kufanyika uchaguzi wa rais hapo jana. Habari kamili. Gaza. Jeshi la Israel limefanya mashambulizi katika mji wa Rafah baada ya baraza la vita linaloongozwa na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kuidhinisha hatua ya kuendeleza operesheni ya kijeshi katika mji huo wa kusini mwa ukanda wa Gaza. Marekani na Umoja wa Ulaya wameionya Israel kuhusu mashambulizi yake huko Rafah, huku China ikiitaka serikali mjini Tel Aviv kuachana kabisa na operesheni hiyo. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amesema licha ya hoja zinazotolewa na Israel, ni wazi kwamba mashambulizi ya Rafah yatasababisha vifo zaidi vya raia. Jeshi la Israel limechukua pia udhibiti wa kivuko cha Rafah ambacho kimekuwa kikitumiwa kuingiza misaada huko Gaza. Hayo yanajiri saa chache baada ya kundi la Hamas kukubali pendekezo la wapatanishi kuhusu kusitisha mapigano. Moscow. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameapishwa hii leo na kuanza rasmi muhula mwingine wa miaka 6 madarakani baada ya kupata ushindi wa kishindo wa asilimia 87 ya kura katika uchaguzi wa mwezi Machi ambao ulikosolewa na waangalizi wa nje waliosema haukuwa wa uhuru na haki. Putin mwenye umri wa miaka 71 na ambaye ametawala siasa za Urusi kwa miaka 24 amekula kiapo katika hafla iliyofanyika katika ikulu ya Kremlin mjini Moscow na kuhudhuriwa na wanasiasa waandamizi wa Urusi pamoja na wageni waalikwa ambao ni viongozi wenye vyeo vya juu. Katika hotuba yake baada ya kuapishwa, Putin amesema mifumo ya nchi yake ni lazima iwe tayari kukabiliana na kitisho cha aina yoyote, lakini akasisitiza kuwa Urusi haitositisha mazungumzo na mataifa ya Magharibi, lakini akazitaka nchi hizo kuwa na maamuzi. Ili kusalia madarakani, Putin aliifanyia marekebisho katiba ya Urusi miaka michache iliyopita, mabadiliko yatakayomwezesha baada ya muhula wake wa sasa kumalizika mwaka 2030 kuruhusiwa kugombea tena na kusalia madarakani hadi mwaka 2036 atakapokuwa na umri wa miaka 83. Njamena. Zoezi la kuhesabu kura linaendelea nchini Chad baada ya kufanyika hapo jana uchaguzi wa rais baada ya miaka mitatu ya utawala wa kijeshi kwenye taifa hilo la Afrika ya Kati. Baadhi ya vituo vya kupigia kura kwenye mji mkuu Njamena vilibakia wazi hadi machweo, ingawa zoezi la kuhesabu kura lilikuwa likiendelea karibu kote nchini humo kuanzia usiku wa kuamkia leo. Kiongozi wa sasa wa kijeshi Mahamat Idriss Deby Itno anawania kuchaguliwa rasmi kama rais wa taifa hilo baada ya kuitawala Chad kwa miaka mitatu tangu Aprili mwaka 2021. Aliingia madarakani baada ya kuuliwa baba yake Idriss Deby aliyekuwa rais wa muda mrefu wa nchi hiyo. Raia wa Chad wana matumaini na uchaguzi huu kama anavyoeleza mmoja wao Yves Bedou.
Bon kedegi da dara
Hapo awali kwenye uchaguzi, kura zetu zilichukuliwa na kupewa mgombea mwingine wa urais. Hivyo mwaka huu tunataka kura zetu ziheshimiwe. Akishinda Mahamat Idriss Deby Itno, basi ni lazima ashinde kihalali. Hatutaki mambo ya kuhushi, tunataka uchaguzi uwe wa kweli.
da kar da ne ga ni tse da kidu.
Mahamat anatarajiwa kuibuka mshindi kwenye uchaguzi huo ambao wapinzani wake wamesema ni wa ulaghai. Mpinzani wake mkuu ni mwanasiasa aliyepitia misukosuko Bwana Success Masra ambaye ameahidi mageuzi makubwa iwapo atashinda. Matokeo kamili yatatolewa ifikapo Juni 5. Beijing. Mamlaka nchini China zimesema watu wawili wameuawa na wengine 21 wamejeruhiwa baada ya kushambuliwa kwa kisu katika hospitali moja kwenye kaunti ya Zhenxiong kaskazini mashariki mwa mkoa wa Yunnan. Mshukiwa ni mwanaume kutoka eneo hilo ambaye aliwavamia wagonjwa na madaktari katika hospitali hiyo bila hata hivyo kutoa sababu zilizopelekea kuchukua hatua hiyo. Matukio ya ukatili ni nadra mno nchini China ambako raia hawaruhusiwi kumiliki silaha, lakini katika miaka ya hivi karibuni kumekuwa kukiripotiwa mfululizo wa mashambulizi ya visu katika maeneo mbalimbali.
Haya yanaripotiwa wakati rais wa nchi hiyo Xi Jinping yupo katika ziara yake ya kikazi barani Ulaya, na jana Xi alikutana na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na baadaye atazitembelea nchi za Hungary na Serbia. Washington. Marekani imeitaka Rwanda kutoa adhabu kwa vikosi vilivyohusika na shambulizi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakati huo Marekani ikisisitiza tuhuma kwamba serikali ya Rwanda inaingilia masuala ya ndani ya jirani yake. Siku ya Ijumaa, wizara ya mambo ya nje ilivishtumu waziwazi vikosi vya Rwanda kwa kuungana na waasi wa M23 na kuendesha mashambulizi kwenye kambi ya wakimbizi wa ndani katika viunga vya mji wa mashariki mwa Goma na kusababisha vifo vya watu wasiopungua 9. Tuhuma hizo hata hivyo zilikanushwa vikali na serikali mjini Kigali. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.